Mwanaisha, ni kipi umefuata kwenye himaya yangu tena bila ruhusa? Kwa hiyo unataka kuniambia haujui chochote kilichonileta? Mimi kilichonileta hapa ni mjukuu wangu, na bila mjukuu wangu hapa siondoki. Na mbona umenitoa nje? Kwani tusiongelee ndani? Unaogopa kipi mjukuu wangu asisikie? Nisikilize kwa makini Mwanaisha, hebu kuwa mwelewa. Huyu ni mrithi wa miungu ya moto. Huwezi mchukua kumpeleka popote. Alizaliwa kwa ajili ya kutumikia miungu ya moto na sio kumtumikia binadamu kama wewe. Sitaki kujua hilo. Unajua nimeteseka naye vipi mpaka kumlea mpaka kufika hapo alipo. Kwa nini hiyo miungu isingemlea tangu huko mtoto? Naomba namtaka mjukuu wangu niondoke naye. Mwanaisha, nimechoka kukuelewesha. Nimechoka kukuelewesha. Kumbuka, ukimchukua huyu mtoto taadhibiwa na miungu. Miungu gani? Wewe hapo ulipo unajifanya upo nayo karibu sana, ila najua hauipendi hata kidogo. Na siku miungu wakija kujua ulishawasaliti, sijui itakuwaje. Kama mwanao kageuzwa kisima kisichokauka nyuma ule mlima, wewe utafanywaje? Mwanaisha, nimeshakwambia usijaribu kwenye maongezi yetu kumuingiza mwanangu, ukome. Hata hivyo, mimi naona ni kama tu Mungu ameamua kunilipia kwa kile mlichomfanyia binti yangu kwa kumsingizia kusaliti miungu, na mimi nikaondoka sikusema kitu. Kumbukeni, hakuna mama anayesahau uchungu wa mwanaye hata siku moja. Siku nikiongea jambo kuhusu mwanangu, ndo siku hichi kijiji kitakuwa huru kwenye utawala wa miungu. Msifikiri niko pamoja na nyie na niko pamoja na miungu ya moto. Hapana, siku inakuja hautaamini kitakachotokea, na wewe na wafuasi wako ndo mtakaoongoza kwa kufa vibaya. Kwa hiyo nataka kusemaje? Sina la kusema zaidi ya kunipa mjukuu wangu niondoke, na katika watu ambao watakufa vibaya ni wewe na hiyo miungu yako ya moto. Ujue mpaka sasa hivi nasubiri matokeo sijaona, au umemtuma mtu mzembe?
Ndugu yangu, ungetulia kwanza, mambo mazuri hayahitaji haraka. Na niliyemtuma na muamini na hatoenda kinyume na tulivyopanga. Maji lazima yawekwe sumu, na kwa kuwa kipindi kinaruka live, kwa hiyo lazima mambo yawe mazuri tu, na uhakika ninao, hii sumu ina madhara makubwa kama ulivyoniambia.
Unajua nikwambie kitu? Kwa sasa hivi hapa tunawaza kupiga pesa tu. Hakuna kujua kipi kimefanyika. Na huu ugonjwa utaweka sana watu umakini, utawawekea umakini na utawaogopesha watu. Kwa hiyo licha tu ya kuuza dawa, tutatoa mpaka chanjo pia tutauza.
Ni sawa, lakini kumbuka wewe upo serikalini.
Najua kama nipo serikalini, ndio maana nafanya hivi kwa kujiamini. Sasa tujiandae tu kupokea litakalokuja.
Ni sawa, lakini haujaniambia huu ni ugonjwa gani. Mpaka sasa hivi tunafanya kazi zote, lakini hujaniambia ni ugonjwa upi ambao unataka uwapate hao waliopo kijijini.
Hii virus haina tofauti na mazombi.
Unasema hii virus ni ya mazombi?
Baba, mgeni kashaondoka tayari.
Mbona hata ameenda, maana ni kusumbuana tu akili. Anataka mfuga mbwa, sisi hapa tunakaa bandani. Leo sijui watu wamekumba na nini.
Alafu baba, kuna kitu yule mgeni kaongea kasema. Eti kasemaje? Eti mbona mimi hapa sijapelekwa shule?
Hakuna shule inayopokea magumegume. Ndio haujapelekwa shule. Wataka uendeje shule unadhani? Shule unadhani ukurupuka tu kama chafya. Yaani umezaliwa na kwenda, yaani umezaliwa na ukua siku moja umekuwa ghafla ghafla afu nikupeleke shule. Wewe ndio na bahati bukuku. Unajielewa kweli? Labda nikufundishe mwenyewe. Mwalimu gani atakayepokea toto likubwa hilo kama wewe? Alafu uende kuliaka lisome chekechea. Kwa wewe kuweza, wewe ndio mwalimu ungeweza.
Basi nifundishe wewe.
Haya, sogea hapo, kaa chini nikufundishe. Mimi hapa ni mtendaji na ndo mwenyekiti pia wa hapa kijijini. Wewe ndo mkuu wa hawa wageni ambao wameingia hapa kijijini.
Sasa hichi kijiji kina utaratibu wake. Imekuwaje mmeingia bila ruksa? Isho nani? Bwana mtendaji, hebu niambie una maana gani kusema tuombe ruhusa? Yaani kuingia kijijini mpaka uombe ruhusa? Ndiyo, kwa sababu kila sehemu kuna utaratibu wake. We hujui hichi kijiji kilivyo, na hapa tunaongozwa na miungu. Unadhani wakijua kama kuna watu wameingia bila taarifa wanafanya wanavyotaka, kipi watawafanya? Mtapata laana. Mtendaji, mwenyekiti, laana yani mimi unipe laana, laana umpe muwaya ili iweje? Awe chizi. Kwanza laana kwa muwaya inakaa wapi? Na degree na PhD imeala kichwani, hiyo laana itakaa wapi? Hebu acheni, acha niwape ushauri kidogo mwenyekiti. Nilikuwa natafuta sana mmiliki wa hichi kijiji, nataka kununua ili nifugie wanyama kama simba, mamba. Yani nataka kujua mkuu wa hichi kijiji mmiliki, mimi hapa ili niweze kukinunua, nijue nafanyaje. We mgonjwa, yani sisi tukuuzie kijiji afu sisi tunakaa wapi? Nitawajengea nyumba za pamoja, au hamtaki kukaa kama ndugu? Kitawakuta kitu utakumbuka maneno yangu. Sasa hapo ndipo ulipoharibu. Yaani ndugu mwenyekiti, hapo ndipo ulipoharibu. Tafuta hela, maneno ya kumbukwi ukiwa na benzi, haria, Murano, sijui nendili limousine, utakumbukwa mpaka ushangae. Sasa duniani unamiliki kiwanja kijijini na atakukumbuka kwa maneno yako. Sasa hapa lazima nifanye kilichoambiwa. Nimelipwa niweke dawa kwenye visima. Sasa nawekaje bila kugundulika? Ila hapa lazima nikamilishe hii kazi usiku wa leo. Mchana wataniona watu.
Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Kwani mimi sio mkubwa?
Una ukubwa gani? Una nywele za shaba kwa pani. Hebu niambie, unataka kuwa nani ukiwa mtu mzima?
Natamani wewe kama wewe ili mimi niwe baba yako.
Unasemaje we mbwa koko? Unajua na kuuliza maswali nataka nikufundishe, yaani wewe hata sielewi unaongea manini. Ehe, unajua maana ya table? Tunaanza mambo ya table. Unajua table ni nini?
Hapana.
Haya, naanza kufundisha. Tunaanza table ya pili, sawa? Tunaanza haya, sema 2 mara 2 ngapi?
2 mara 2 ngapi?
Pumbavu, msikieni mpumbavu. Nakuuliza wewe 2 mara 2 ni ngapi? Unaanza kuniuliza mimi, tunaanza kuuliza mimi, unaanza kuuliza mimi ili iweje? Sema 2 mara 2. 2 mara 2, mimi mwenyewe na hivi darasa langu elimu sio darasa la 7 la mwaka gani? 2 mara 2 8. What is science? Unajua maana ya science wewe?
Sasa ndo nini?
Science is the matter got matter akapai space mafaili. From living stone from another place to another place. Leo tutaanza na mambo ya sayansi alafu tunaenda na mambo ya kidunia. Nitakufunza vyote. Sio utoke hapa ukavuruge usichana wako huko, alafu na kuona ona tu sasa hivi unaangalia na huyu mbwa huku ndani.
Jamani, sasa ndo nifundishe, mimi nakaa hapa nachoka.
Haya, sawa. Ninaanza sasa kukufundisha, sawa? Naanza kukufundisha kuhusu mihemko. Ujue wewe ni mtu mzima. Ni mtu mzima mtoto. Yatakiwa ujue jinsi ya kuzuia mihemko yako. Mihemko inaleta mimba. Kwa hiyo hata ukipata danga unalichuna kwa uangalifu. Mfano, hapa kijijini ukipata danga msimu huu mchana, hapana, itakuwa ni uongo. Danga inatakiwa utafute msimu wa mavuno. Ukilichuna unalichuna vizuri, hata nyumbani unaleta mazao.
Madanga, madanga kuchuna ndo nini? Mimi sijakuelewa.
Sasa si ndio hapa na mimi nashangaa nachokufundisha wakati hata hujielewi elewi, yani hata mimi sielewi nakufundisha. Naona najiona mimi mwenyewe kama taila tu.
Alafu nimekumbuka amesema kuhusu simu, ninunulie basi simu na mimi.
Wewe simu ya kazi gani? Una chat na watu wa kuzimu au? Unajua kazi ya simu wewe? Wewe hebu subiri nikwambie, wewe na usinichanganye. Unataka kujua vingapi? Yaani wewe ni mtoto, navyokuona tu unapoelekea utakuwa malaya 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 wa kutupwa. Kila kitu wataka kujua. Wanaume wa Tanzania wanapenda vielele kama wewe. Watakumimbisha utulize kipele kwenu. Na bora hata ungekuwa mwanafunzi. Hata ungekuwa mwanafunzi wangekuogopa ogopa jela kidogo. Si unajua watu wanavyoogopa jela. Haya. Yaani wenzangu wanazaa watoto. Mimi nimeenda sio kuzaa nini? Li mtu wenyewe kwanza hajafana mama yake, hajafana baba yake, kama vile yani hapa ndo kabisa nilipigwa hapa, nilipigwa. Mke wangu aizaji ni mahaba.
Wewe unanitukana tu, mimi nitalia.
Lia. Kwani ukilia unamkoma nani?
Lia kwa sababu na msiba mbichi wa mama yako. Sasa ukilia unamkomea na lia, machozi si ya kwako. Lia umlilie mama yako.
Haya, tumekutana. Tamba kama ulivyokuwa unatamba kule. Kwa hiyo umefika huku, umekuwa wa mjini mjini. Kila kitu unaona saizi yako tu, kila mtu unamuona kama unamudu, si ndio? Si ndio maana yake? Hebu niambie, kipi kimekufanya mimi kule unizalishe mbele ya kamera?
Madam, sijakuelewa na maana gani?
Acha kujifanya huelewi wewe. Ukiwa peke yako wajifanya una mdomo sana. Haya, ufanye na hapa. Nakwambiaje, ukifika mjini kazi huna. Lazima nimwambie bosi akuachie kazi. Yaani kipindi cha Luka Live unakaa kuniaibisha mimi kweli mbele ya TV kweli?
Yaani madam, mimi nakushangaa na mimi mwenyewe nashangaa hivyo hivyo. Kuna watu wananiita mimi Yombo.
Kwa hiyo watakujifanya mpomapacha, watuchezea akili eh? Bobby, wewe acha hayo mambo yako, huendani nayo kabisa.
Ila madam, mimi sijafanya chochote.
Ebu kelele wewe. Mtu aikuangalia anaona huna hata hatia kabisa. Lazima nikwambie bosi, na nakuahidi kazi huna wewe ukifika mjini.
Yaani mamtu mengine, yaani watu wengine wanakuwa nayo kama machawi tu. Unaliambia ukweli alitaki, ukiliambia uongo nataka. Sasa mimi ni mdanganyi au?
Unasemaje?
Kazi iendelee madam.
Jamani, sasa hivi nitajitahidi kutoa kwa sababu nimeanza kupona na niko sawa kabisa sasa hivi. Jana sikutoa, lakini kuanzia, yani mkiona kimya msijali, mkiona kimya mjue kwamba inayofuata nitawekea ndefu. Kwa hiyo kama Mariam jana sijaposti, leo nitaongeza dakika kidogo, usiku itatoka. Kila siku itaendelea. Leo natoa Aladini, yani msichoke, nyie endeleeni kunifuatilia tu. Kuna hiyo Aladini, kuna Mariam, kuna Safari ya Kuzimu, kuna nyingine mpya itatoka, nitawapa maelekezo yote kamili. Msiache tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kufuatilia notification kila kitu inayofuata. Jamani, mimi nachoka kuongea, nishachoka, nishachoka, nishachoka. Za muhimu ni hiyo kunifuatilia. Hamtaki muache, siwalazimishi.